SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Tigo Fiesta iwe hivi kama ilivyo leo. Nitoe ufafanuzi kidogo hapo. Sio tu kwenye msimu wa Tigo Fiesta, lakini aliyekuwa mkurugenzi wetu Mungu alimpa kipaji cha kuona vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mchango wake katika nyanja tofauti tofauti. Na ni kweli mkurugenzi wetu Ruge na mkurugenzi wetu Joseph Kusaga, kina Godi Kusaga hawa kutoka Prime Time, hawa haswa ndo wahandisi wa awali walioiona picha miaka karibu 22 iliyopita, na wakati wanajenga hiyo picha wakajenga picha kwa misingi ya kwamba kama tunataka utamaduni huu uwe na tija kwa walaji, lazima tuhakikishe kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo vinakuwa sawa kabla. Kwa akasema kwamba cha kwanza ni kisemeo, yani unapotengeneza culture uwe na sehemu ya kuhubiri culture husika. Kwa hiyo shughuli za matamasha na shughuli za disco na shughuli za klabu zikatoka kwenye viunga hivyo na zikazaa Clouds FM. Clouds FM ikawa ni kisemeo cha, na Clouds FM imeshuhudia kaka zake, dada zake wengine wakikua kadri siku zinavyokwenda. Lakini nikuhakikishie kama kuna jambo ambalo tunashukuru Mungu hapa Clouds Media ni swala la jitihada za wakuu wetu kuturithisha zile vision zao. Ni muda mrefu sana sana tu ambapo mkurugenzi wetu mtendaji Joseph Kusaga amekuwa akifungulia dunia watu wengine katika biashara nyingine, katika nyanja nyingine. Miaka 10 iliyopita yeye ndo alikuwa, miaka 10 15 iliyopita yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta. Wakati huo sisi tukijifunza kutoka kwao. Baada hapo akamrithisha kiti hicho ndugu yetu Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba akanirithisha mimi hiko kiti haijazidi hata miaka 5. Lakini kadiri wanavyokuwa walikuwa wanahakikisha kwamba wanaongeza weledi, wanasambaza madini hayo kwa timu. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba yale ambayo yeye aliyafanya aliyaacha katika mikono salama, na tunashukuru Mungu. Hivyo basi tutaendelea nayo kwa kiwango hicho hicho. Na pale ambapo tutakuwa na upungufu kidogo, na uhakika kabisa upungufu utatusaidia kujifunza kuwa bora kama yeye. Kwa hiyo hilo ni kutoe mashaka kabisa kwamba tumejiandaa vilivyo. Umezungumza vile vile kuhusu miji 7. Yes, swali zuri sana. Na nilifafanua kidogo hewani lakini nitalizungumzia tena. Tulikuwa na miji 15 mwaka uliopita, tulikuwa na miji 17 mwaka uliopita, tulikuwa na miji kama 13 mwaka ule uliofuata na kadhalika na kadhalika. Ni miji 7 kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ya kuwa miji 7 ni kwamba mwaka huu umeanza kidogo na changamoto kadha wa kadha. Mtashuhudia kwamba media kama media kuna vidonda ambavyo vilitugusa. Na katika mazingira ya kuondokewa na wapendwa wetu, kwa sababu dharura ikijitokeza hujui itajitokeza lini, tuliheshimu mazingira haya na tulihakikisha kwamba tunayashughulikia kwa ukubwa wake. Hivyo katika ratiba zetu kidogo ikabidi mambo fulani yasogee au yasubiri. Hiyo mosi. Pili, haya matukio ya changamoto yajitokeza katika mazingira ambapo tulishaweka ratiba yetu ya shamra shamra za miaka 20 ya Clouds. Katika mazingira ya miaka 20 ya Clouds na shamra shamra zilizowekwa, kwa sababu ratiba iliathirika kwa kiwango fulani, tukasema kuliko kusema kwamba tunaendelea na mfumo wetu wa kawaida, basi tutengeneze mazingira ya uwiano, kwa maana kwamba Tigo Fiesta ipate sehemu yake, shughuli ambazo zilikuwa za kidharura zilishughulikiwa kwa mujibu wa dharura husika, na hatimaye kilele cha Clouds 20 na chenye kipate muda wake. Kwa sababu za kiwiano, ili kila kitu na chenye kipate muda wake, tukaona kwamba tufanye miji 7 kwa weledi uliokithiri. Na nizungumza na nitazungumza sana kwamba mipaka ya kijiografia hatuna shida nayo kabisa.
Mipaka ya kiteknolojia au fursa za kiteknolojia zitaturuhusu kusambaa mbali zaidi kwa mujibu wa msimu wenye msimu, na vile vile mazingira ya sisi kutengeneza jitihada, kwa sababu kulikuwa kuna swali lingine kwamba bado miji 15 haitoshi, na ukienda kwenye miji 15 kuna mingine kwa left out. Tukasema kwamba sasa katika mazingira haya lazima tubuni utaratibu mpya kuhakikisha kwamba hata kwenye miji ambayo imebahatika safari hii kuwa na kilele katika huo mji, pengine sio mbaya mwaka unaofuata kile kilele kikahamia sehemu nyingine na wenyewe wakawa na uwakilishi wa namna hiyo. Kwa hiyo tukasema kwamba uwiano tutaendelea kuweka, lakini vile vile mwaka huu tumalize hiyo 7, then tuhamie kwenye kilele cha Clouds 20, alafu baada hapo tufunge 2020 tutengeneze wigo mpana zaidi, kwa sababu hizi shughuli tatu kwa bahati nzuri tunaombea ya kidharura hatuwezi kuisemea sana, lakini tunaombea kidharura isiwepo, na Clouds 20 kwa sababu haitakuwepo, walau tutakuwa na wigo kwa ajili ya Tigo Fiesta, lakini tukizingatia vile vile katika maeneo mengine ambayo Tigo Fiesta haijafika mwaka huu kijiografia kwenye kilele. Kijiografia kwa mujibu wa activities mbalimbali, tukienda kanda ya ziwa tutasambaa vilivyo na ndugu zetu wa Tigo. Lingine mwezungumza kuhusu umahiri wa vyombo
Kwa matamasha.
vya live katika matamasha. La tamasha mwisho nitaizungumzia, lakini hili umeligusa ambalo ni muhimu sana. Niseme tu kwamba kwa yule aliyobahatika kuja kwenye vilele vya Tigo Fiesta atagundua kwamba tumetoka kwenye mazingira ya msanii kuperform, iwe kwa band au iwe kwa playback, na kufanya shughuli yake na kukamilisha shughuli husika na kutoka nje ya stage. Tumetoka kwa mazingira. Tunachofanya, mazingira mapya ambayo tunatengeneza ni mazingira ya mtu kuexperience show ambayo inakuwa kama hadithi kwenye kitabu, ukianza kwa chapter ya kwanza mpaka chapter ya mwisho. Mle ndani, iwe ni band, iwe ni background ya LED, iwe ni video, iwe ni dancers, iwe ni props, na vyovyote hivyo ni sehemu ya picha kubwa ya hadithi. Kwa tunaposema levels na size yako, mantiki yetu ni kwamba ingia, ukae, ushuhudie hadithi. Ulaji wako au kuridhika kwako kutokana na mchakato wa hadithi ilivyotengenezwa na ilivyosukwa. Na hilo again tunasema kwamba tunashukuru sana kwa sababu wakurugenzi wetu Ruge Mutahaba, Joseph Kusaga haswa ndo walituongoza kuweza kuangalia mazingira tofauti kwa mujibu wa namna majira tofauti yanavyohitaji kuhudumia watu kwa njia tofauti. Kwa hiki ambacho tunakifanya leo si ajabu kilikuwa kipo miaka 5 iliyopita au miaka 6 iliyopita au miaka 8 iliyopita, lakini kila siku unatengeneza hatua mpya ya ujenzi huu. Kwa minajili hiyo live band itakuwepo, lakini haitakuwa limited kwa live band. Live band ni sehemu ya hadithi ambayo tunalenga kuitoa. La mwisho kabisa, umezungumza kuhusu uwingi wa matamasha na shughuli za burudani. Ni kweli zimekuwa nyingi, lakini kwa mujibu wa kumbukumbu yangu sikumbuki wakati ambapo kulikuwa kuna matamasha machache nchi hii. Na Godi ataelezea vizuri sana, ni shahidi yangu, amekuwa katika tasnia kwa muda mrefu. Sikumbuki wakati ambapo kumekuwa kuna matamasha machache nchi hii. Nakumbuka ambapo kumekuwa kuna matamasha ya aina tofauti tofauti yakihudumia walaji tofauti tofauti. Tofauti tu iliyokuwepo kati ya wakati huo na sasa hivi ni teknolojia. Na tunashukuru kwa sababu teknolojia imekuja, imeruhusu wachezaji wengi zaidi katika mchezo. Kwa hiyo ukiona kuna wachezaji wengi sana katika mchezo fulani au tasnia fulani, ni jambo la kushukuru. Kwa sababu tasnia haiwezi kwenda kwa hisani ya Clouds, Primetime na Tigo tu. Hapana. Tasnia inaweza kwenda kujengeka kukiwa kuna mazingira mbalimbali ya kuruhusu tasnia hiyo iflourish. Lakini hatuko hapo kuzungumza kwa niaba ya wengine wenye dhamira ya kufanya vitu kama hivyo. Wanaruhusiwa na ni jambo jema na tunahamasisha hivyo. Lakini sisi tunajikita kwenye deni tuliokuwa nalo kwa walaji wetu.
Deni letu ni kuhakikisha kwamba waleji wetu leo wanapata kilicho bora kuliko jana. Deni letu ni kuhakikisha kwamba ushindani mkubwa zaidi unakuwa ndani kwa ndani, tugombane ndani kwa ndani, tubishane ndani kwa ndani, tushikane makoromeo ndani kwa ndani, lakini ifike point ambapo tunasema kwamba naam, tumejiridhisha leo hii ni bora zaidi, sawa, twende nayo. Tukiweza kupewa nguvu, kipaji na karama hiyo na Mwenyezi Mungu kila siku na tukaifanyia kazi, hayo ndo malipo yetu, na tutashukuru Mungu kwa sababu hiyo ndo alama ambayo tunalenga kuacha. Kwa hiyo ni hayo tu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.